Asante kuangalia Wafupi Media. Ili uwe wa kwanza kwa habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Professionally, is a top coach in Africa, Coach Nabi. Lakini benchi letu la ufundi nataka niwaambie limesheheni watu wenye quality za hali ya juu sana. Ukizungumzia head coach Nabi, pro license UEFA. Ukizungumzia Cedric Kaze, pro license UEFA. Huyu ni assistant coach, anaweza kufundisha vilabu vingine vyovyote na akakaa kwenye bench kwenye mashindano ya kimataifa. Tunazungumzia physiotherapist, one of the best physiotherapists in Africa, anatokea Tunisia. Tunazungumzia fitness coach, is a professor. Yeye yupo sasa hivi anafanya PhD yake. Fitness coach wetu Helmi, yule mnamwona ana manywele kama Bambocha.
Anashangilia kuliko aliyefunga.
Yes, kabisa. Yule ni mmoja katika sasa hivi anafanya PhD yake kwenye sport science. Maana yake tunazungumzia high level. Tukija kwenye upande wa goalkeeping coach, tuna goalkeeping coach kutoka Brazil. You know the value. Anatoka amekuwa goalkeeper, amekuwa kocha kwa muda mrefu, amefundisha club South Africa, sasa hivi yuko na sisi hapa. Kwa hiyo technical bench yetu kwa ufupi imesheheni watu wenye uwezo. Lakini kitu ambacho tunakwenda kukifanya season hii ni kuongezea sasa equipments na technology ambazo zitakwenda kusupport kazi zao. Lakini pia wachezaji tuliowasign, we have two levels of our players. Level moja ni wachezaji ambao tunataka waje kutupa matokeo. Kwa hiyo tutamsign mchezaji ambaye yuko kwenye peak ya performance yake. Lakini level ya pili ni wachezaji wetu wadogo ambao tunataka waje kudevelop pamoja na sisi. Watu wengi wanasema amemsajili Nkane hachezi. Juzi amefanya nini pa? Ametupa ubingwa wa FA. Mimi kwangu naona contribution yake. Unasema mnamsajili Ambundo, Ambundo mechi na Polisi ametupa matokeo na tumeweza kushinda unbeaten. Na hiyo ilikuwa one of the most crucial game katika ligi ambayo tulicheza Arusha pale. Na vijana wetu hawa wadogo tunataka wapate experience, wa blend na hawa experienced players, na wakati huo tunaenda kuongeza elimu kwa Watanzania wenzetu. Hawa watoto wadogo ambao tunataka wa develop na kina Aucho, tunataka wa develop Juma Shabani, develop Kibwana. Tunataka hawa watu wetu wa experience best players kwenye continent waweze kubeba vitu kutoka kwao, na mwisho wa siku ibaki kama mafanikio kwenye nchi yetu.
Lini Yanga itaanza kutumia wachezaji ambao ni zao la kutoka katika klabu yenu? Unajua tuna timu ya vijana, kumaanisha kuwapandisha ili pengine inaweza kupunguza swala la kununua wachezaji hao ambao ni very talented lakini mnawachukua kutoka katika timu nyingine, na najua mko na Zahera hivi sasa.
Yusuf, ni kweli hicho ni kilio kikubwa. Hatujaweka focus kabisa kwenye under 17, hatujaweka focus kwenye under 20, hatujaweka focus kwenye Yanga Princess. Na hiyo ni mipango ambayo tunataka tuanze kuifanya. Tukiweza kuweka focus huko, tunaweza kupata wachezaji kutoka kwenye hizo youth development zetu. Lakini kwa sasa ni ukweli usiopingika kwamba hatujaweka kipaumbele chochote.
Injinia, hapa katikati kuliibuka swala la Fiston Mayele kuhusishwa na baadhi ya vilabu vikubwa hapa barani Afrika ikiwemo Kaizer Chiefs, na umekuwa unalitolea ufafanuzi, lakini kwa ufupi waandishi wamekuja wamekuhoji. Hili swala limekaa kaji la Fiston Mayele?
Fiston is one of the top striker katika continent sasa hivi. Sasa hivi nikikuonyesha simu zangu, a number of requests zinakuja kwa ajili ya Fiston. Mtu anapiga kuulizia kama club iko tayari kumtoa au club ina price tag yote ya mchezaji. Ni kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao mchezaji. Nafikiri wakati ule striker ukiwa wewe Yusuf Mkule pale, hatujawahi kupata hizo requests za Kaizer Chiefs. Lakini sasa hivi tuna Fiston Mayele, watu wanamuulizia. Sisi kwetu it's pride kwa Young Africans kupata request kutoka kwa vilabu vingine vikubwa vikimhitaji mchezaji wetu. Lakini we have our target. Sisi pia tuna malengo yetu, vision yetu.
Kwa ni kweli Kaizer walikuja na
Kaizer hawajaja in writings, lakini wako watu ambao ni maagent. Bwana Kaizer wanataka striker, sisi tunaweza kufanya biashara, mchezaji wenu mnamuuza kiasi gani? Tunabeba na he is not for sale, yuko hapa na ana mkataba na anahudumia. Sisi tu wenyewe tunataka mchezaji kutoka Kaizer Chiefs.
Kwa sasa hivi
Si umemchukua Kambole? Huyo mchezaji katoka wapi Kambole?
Kaiser.
Udizungu au wapi? Katoka wapi Kambole? Sisi wenyewe tunamtaka yule captain wao. Yaani Yanga level ilofika, Yanga level ilofika, sisi wenyewe tunawachukua wachezaji kutoka kwao.
Wa Kaizer Chiefs. Okay.
Sasa wao hawezi kuchukua mchezaji kutoka kwetu. Yaani sisi hatuko tayari.
Juzi kuna taarifa ambazo niliziona zinamhusisha Jose Luis Miquissone kwamba mmegonga hodi katika miamba ya soka barani Afrika, National Al Ahly, kwamba mnamhitaji Jose Luis Miquissone. Hizi taarifa una chochote cha kuwaambia wananchi?
Hapana, hatujai kumhitaji Miquissone kwa sasa hivi akiwa huko Al Ahly.
Na squad yetu sasa hivi imeshakamilika. Mimi nimekwambia tuna wachezaji watatu ambao tunawasajili.
Yes.
Saba. Na ukiangalia pia kuna idadi ya foreigners ambao tunatakiwa tu maintain kwenye ligi. Saba.
Ndio.
Hao watatu wote ni foreigner. Nimekwambia left back, nimekwambia attacking midfielder na mchezaji high profile. High profile.
High profile ndo nani?
High profile ni mchezaji.
Utamjua baadaye.
Aziz Ki anakuja?
Aziz Ki ni mchezaji wa sasa hivi yuko huru.
Yuko huru.
Yuko huru baada ya kumaliza majukumu yake.
Watu waende airport.
Na jana kanitumia message bana, ananitakia kila la kheri katika ugombea.
Jana yeye
Jana kaipost ile sijui kwenye,
mnachat naye, mnawasiliana naye nini?
nikamwambia bana bado sijawa rais, sawa bana. Nikiwa rais basi utakuja hapa tutasherehekea kwa pamoja urais huu.
Kope, pengine tusubiri baada ya kuthibitishwa kuwa rais wa Young Africans siku chache kutoka siku hiyo, utakuwa na
Unajua
engineer.
engineer ni chupli chupli sana. Hao leo kuna mtu aliahidi kwamba mkinipa urais namleta Luis Figo pale Madrid.
Sasa
Ndicho engineer anachojaribu kufanya.
hebu tuambie
Yaani wanataka kuambia watu wa Yanga usipokuwa rais Aziz Ki aje.
kwamba ukiwa rais Aziz Ki atakuja, usipokuwa rais Aziz Ki haji.
Aziz Ki
Mbona unanichonganisha na watu wa Yanga?
Hebu tuambie.
Maana ndio tafsiri yake.
Bana, huyu ndio mchonganishi sana. Nasemaje? Wewe umesema nani? Nani alisema?
Perez.
Perez alisema bwana nichagueni namleta Figo, Luis Figo.
Baada ya kuchaguliwa akamleta.
Akamleta.
Sasa
Kwa hiyo sasa na sisi tusemeje?
Sasa naye ndio kama watakuitumia hiyo kwamba eti endapo nikichaguliwa Aziz Ki atakuja kushangilia ushindi na sisi.
Kwamba Azizi.
hebu tuambie, alafu kuna surprise moja ambayo ulisema kwamba itakuwepo.
Yeah.
Kwanza tuanze na hili la mkongwe hapa anauliza na nakupa mifano ya kina Perez kwamba walisema bwana, mkinipa mimi nafasi ya urais basi kuna mwamba atakuja hapa. Aziz Ki ni jina ambalo liko katika vinywa vya mashabiki wengi wa Yanga na imekuwa ikihusishwa pia pengine hata Simba wanamtaka, Azam pia wanamtaka.
Bado tena nitakuonyesha hapa, nazo message za watu wengi sana. Mimi kwa sababu na control pia ile database ya kule. Umeshaelewa? Edo sijui katuma message, mimi naitwa fulani bin fulani, natokea sijui timu gani.
Ambao wanamtaka Aziz Ki.
Bwana.
Au ni viongozi wa timu nyingine au mashabiki?
Viongozi, yes, viongozi.
Sasa
Sasa bwana, huyu kijana ananiambia bwana, hawa kina nani hawa? Nikamwambia bwana, huyu bwana anaitwa Edo, huyu naye chupli chupli tu, nitakwambia kweli. Wala asikusumbue.
sasa mimi nikitaka akacheza upande ule kule.
Wakachezea wapi? Hapa bwana.
Upande ule mwingine leta tuone.
Usisome lakini kwa nguvu.
Sisomi kwa nguvu. Hii ni message ya lini sasa?
Hii ni message ametumiwa. Sasa ame screenshot ametumia.
Ni lini sasa? Si ajabu kabla ya mambo mengine.
Kabla ya mambo gani? Na huyu bwana mwingine.
Basi. Basi.
Lakini anyways, katika hali ya kawaida wanayanga watakuwa wako tayari kupata taarifa za usajili ambao tumefanya. Na usajili hatufanye kwa sababu ya uchaguzi. Kuna watu wanafikiria labda sisi tunafanya siasa za uchaguzi.
Yeah.
Sisi nimeshasajili mimi wachezaji zaidi ya 30 sasa hivi Young Africans katika kipindi cha miaka miwili na nusu. Kwa hiyo mchezaji mmoja hawezi kwa sababu ya mimi sijui kugombea au sijui kupata urais, sijui kupitia, no, it doesn't make sense to me. Tumesajili wachezaji wakubwa ambao hatujawahi kuwatumia kama sijui sehemu ya siasa, wala sihitaji hiyo platform ya kumtumia mchezaji ili kupata uongozi. Hapana. Mimi niko hapa kwa ajili ya kujenga Young Africans na kupata wachezaji wazuri na kupata mataji. Hiyo ndo priority yangu.
Ya, injinia, unapoingiza maingizo mapya ya kimataifa na tayari yapo ambayo yapo, pengine kuna baadhi ambao mtawaacha wa kimataifa.
Yes, kuna watu wanamaliza mikataba yao. Kuna watu ambao wameshamaliza, kwa mfano Saido kuondoka kwake, we need a proper replacement.
Ya.
Kwa hiyo hawa kimataifa wanakuja kucover hizo nafasi. Kuna eneo la left back ambalo kidogo limekuwa na challenge. Mmeona msimu huu tumewatumia zaidi ya watu wanne kwenye nafasi hiyo.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Amecheza Kibwana Shomari, amecheza Yasin Mustafa, amecheza Bryson, amecheza Farid Musa. Unaweza ukaona hiyo position moja kumekuwa kuna instability naweza kusema. Ndio maana tunamleta pia mchezaji wa kimataifa ambaye atakwenda kucover hiyo nafasi vizuri.
Na kuna wachezaji ambao mmewatangaza kwa maana ya kuongezea mikataba, lakini ukitazama Deus Kaseke pamoja na Yasin Mustafa, taarifa zinabainisha kwamba mikataba yao imeelekea ukingoni.
Yaani kweli hawa wachezaji wawili mikataba yao imeisha mwisho wa msimu huu, na tutafanya utaratibu sahihi wa kuwatangaza baada ya kuwa tumemalizana nao. Actually jana kulikuwa kuna kikao ambacho kilikuwa kinafanya hizo taratibu. Kuna baadhi ya wachezaji wetu pia wanakwenda kwenye vilabu vingine, kwa hiyo tutawatakia kila la kheri na pia kuwashukuru kwa msaada wao.
Hello Basi kwa hii ndani kabisa. Najua mnajua na tunajua mnajua. Tunapigaje mnajua. Tumeshikilia wapi mnajua. Tunaburuzaje mnajua. Tumeshikaje nchi mnajua. Amerudi lini? Umpote Sema matachini wewe. Yes, no doubt.
Na bado tuko na hapa Maalim Zingizi anaungana na sisi Ricardo Momo.
Naona kumependeza humu ndani.
Kumependeza. Tuko na rais mtarajiwa wa Young Africans.
Kumekuwa kuna nuru. Yaani ni rahisi, ni rahisi. Ni rahisi.
Ni rais.
Rahisi.
Naona maswali ya kumtandika rais hapa kidogo.
Wala sina maswali ya kumtandika. Kwa nini mtandike maswali? Unajua uzuri kitu kimoja, mimi nasema kitu kimoja.
Za ndani.
Rais rais yeye hakuwahi kuna niliu kuahidi vitu vingi sana. Aliahidi kitu kimoja na amefanikiwa. Japokuwa akikufanikiwa kwa wakati ule ambao aliahidi.
Yeah.
Shava mzuri eh?
Wewe nani alikupa limit ya kwamba lazima iwe mwaka jana?
Wewe mwenyewe ulisema mwaka juzi ule, lakini hatukulaumu sababu jambo limefanyaje?
Kivipi?
Lakini ulisema mwaka juzi, japokuwa ni mwaka huu sio mbaya kwamba watu wamepata furaha. Na pili kwamba kuna mambo ambayo anafanya rais ambayo hayakuwahi kufanyika. Kwa hiyo mimi nimpongeze kwa hicho. Nimpongeze, lakini mimi zangu sijui mimi kutoa za ndani zile.
Nashukuru sana.
Mimi zangu kuchokonoa kule ndani kule kabisa. Wewe naye unakuwa kama mdenge, mimi unaniangusha sana wewe mkule na manywele yako haya. Mtu kashakwambia ni kabisa mchezaji katoka kacheza Rayo Vallecano Spain. Sasa nyinyi mumjui nani huyo Rayo Vallecano?
Hujui.
Za ndani.
Ndani kwa sababu mjui nani?
Tuambie.
Mchezaji anapata wapi nguvu ya kumpongeza rais? Good luck boss. Mchezaji huyu hujafika tu bado wewe.
Amempongeza rais.
Sasa nakupa hizo ndani. Huyu mchezaji huyu alimpongeza rais jana. Nimeona jina lake la vipimo vya suti kwa fundi mmoja wa suti. Ndani hizi. Ni mko wapi nyinyi? Kila anaangalia tu anakuzungusheni engineer. Tena anazungusha tu hapo. Vipimo shekhe vya suti. Mabega ni miguu ni. Vipo hapo sehemu.
Jamani ilivyo.
Wewe sasa sikwambii wapi? Huyo Rayo Vallecano msemea huyo Rayo Vallecano ambaye jana kampongeza. Good luck boss. Yes. Sisemi ile ya visa, achana nayo. Hiyo anaomba visa ile.
Tunarudi.
Sisemi ile. Sisemi ile ya visa.